Ikiwa imebaki ni masaa machache kwenda kuanza mechi ama kwenda kushuhudia mechi ngumu, mechi ya kuweza kusaka tiketi katika hatua ya kuingia katika hatua ya makundi group stage katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League. Leo ni mechi kati ya wenyeji Power Dynamos kutoka kule Zambia dhidi ya timu kutoka Tanzania Simba Sports Club, ambapo wameweza kusafiri tokea hivi majuzi kutoka Tanzania kwenda kule nchini Zambia kwenda kusaka tiketi ya kuingia katika hatua ya makundi group stage. Na ikumbuka kwamba Power Dynamos leo wanakutana na Simba kwa mara ya pili, kwa sababu Power Dynamos waliweza kualikwa katika ile tamasha la Agosti 6 pale katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo ilikuwa ni siku ya Simba Day, ambapo mechi hii ilichezwa ni mechi ya kirafiki dhidi ya Power Dynamos walipokaribishwa na Simba Sports Club katika tamasha hilo la Simba Day ambalo liliweza kufana na kuweza kujaza watu nje ndani na wengine wakaweza kutokupata nafasi ya kuweza kuingia. Hivyo leo wanakutana tena kwa mara ya pili ikiwa ni katika kusaka tiketi kuingia katika hatua ya group stage ya michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League. Na hivi leo hivi sasa asubuhi, na kama unavyoona kwenye picha ni kikosi cha wekundu Msimbazi ni Simba Sports Club wakiwa wakifanya mazoezi yao ya mwisho kwa ajili ya kuweza kujiweka vyema kwenda kuisaka ama kwenda kupigania ile nafasi ambayo wameweza kuipata katika msimu huu, licha ya Simba kuweza kuishia katika hatua robo finali katika misimu iliyopita katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika ni CAF Champions League. Leo matumaini, ambapo taarifa iliyotolewa na afisa habari na mawasiliano ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba Sports Club ni Ahmed Ally Kijiti, semaji la CAF, amesema kwamba leo kweli watu wote duniani na Afrika kwa ujumla wanaenda kudhihirisha ama wao wanaenda kudhihirisha ukubwa wa klabu hiyo ya Simba Sports Club kwa kusema kwamba hii ni tunaenda kwa mwendo wa nguvu moja, lakini pia ni timu ya wenye nchi. Hivyo leo wana matumaini makubwa kuweza kupata ushindi katika mechi hii ya leo ili kuweza kusonga katika hatua inayofuata ya group stage katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini pia katika mchezo huu wa leo Simba wanakwenda kumkosa mchezaji wao huyu ni Aubin Kramo ambaye hajasafiri na timu kutoka Tanzania kwenda Zambia kwa sababu ya kuweza amepata majeruhi na hivyo ikamlazimu kuweza kubaki Dar es Salaam Tanzania. Lakini pia aliweza siku ya jana taarifa iliyotolewa kwamba ameweza kwenda kwao kuendelea na matibabu. Hivyo kikosi kama unavyokiona kimeweza kujifanya mazoezi ya mwisho, ambapo mechi ya leo inaanza majira saa 10 kamili jioni katika uwanja huo wa Power Dynamos wa nyumbani, ambapo leo kweli Simba nao pia wameweza kutoa taarifa rasmi ama tamko kubwa kwa kusema kwamba leo dunia ama Afrika inakwenda kuwashangaza kutokana na malengo ambayo yameweza kujiweka katika msimu huu katika michuano ya kimataifa, licha ya misimu yote kuishia katika hatua ya robo finali, lakini msimu huu wana matumaini ya kuweza kuingia hadi robo finali, kuanzia group stage, robo finali, nusu finali na hata kufika finali. Wamesema kwamba msimu huu ubingwa wa Afrika kwa upande wa Simba Sports Club wao wanautaka iwe kwa lazima ama namna gani, lakini ubingwa wanaohitaji. Hivyo kikosi kimeweza kufanya mazoezi ya mwisho tayari kwa mechi inayopigwa majira ya saa 10 kamili jioni. Lakini pia leo timu zote hizi mbili kutoka Tanzania, Simba na Yanga, wanacheza muda mmoja, hivyo nikusi ama nikome mtazamaji wa Mashushu TV, endelea kukaa karibu na sisi kwa sababu tutakuletea matokeo katika mechi zote hizi mbili za klabu bingwa barani Afrika, huku Yanga akiendelea katika hatua inayofuata, lakini Simba yeye anakwenda kupigania ile nafasi ya kuingia katika hatua ya group stage ya makundi, ambapo leo mechi ya kwanza anaanzia ugenini dhidi ya Power Dynamos, lakini mechi ya pili atakuwa nyumbani Dar es Salaam Tanzania katika dimba la Benjamin Mkapa. Je, ni Simba wageni ama ni wenyeji Power Dynamos? Unasema ni dakika 90 ndizo ambazo zitakamua kutoka matokeo katika mchezo ule ambao unaanza majira ya saa 10 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Mimi mwana michezo wako leo watu Super Defender, unaweza kuniita ripota Mashushu TV Musa Shabani kule Instagram, Facebook, Twitter pamoja na TikTok unapatikana kwa jina moja la @officialMutramsanaja. Lakini pia nenda kwenye kurasa yetu rasmi kule Instagram, Facebook pamoja na TikTok tunapatikana kwa jina moja la @mashishu_tz. This is Mashushu TV, the brand of East Africa.